Nataka nianze na taasisi kubwa zaidi inayogusa wananchi wengi zaidi, TAMISEMI. TAMISEMI, mbali ya mambo mengine, lakini mna jukumu la elimu na afya za Watanzania. Niwaombe mwende mkaendelee na ujenzi wa miundombinu ya afya na ya elimu ili Watanzania wapate fursa zaidi za kuelimika, lakini pia kupata huduma za afya. La kunote kwenye miundombinu upande wa elimu ni shule za sekondari za wanawake. Zina bajeti maalum, naomba likasimamiwe, na tunatarajia kujenga shule 26 mpaka 2025, naomba hili likatimie. Pamoja na kuendelea kujenga hospitali za wilaya, lakini pia vituo vya afya na kumaliza maboma ya zahanati. Natambua kwamba kuna walimu wengi tu karibu 6,000 au zaidi ambao wametoka wameacha kazi au wamestaafu, wamefariki na sababu mbalimbali, na kunahitajika warudishiwe. Hawa ni wale ambao sio ajira mpya, ni replacement. Utumishi mko hapa, mwenye dhamana ya utumishi pamoja na TAMISEMI, naomba mkalitizame hilo. Walimu 6,000 warudishwe haraka ili wakatoe huduma kwa Watanzania. Lakini natambua pia kwa upande wa afya kuna ajira mpya za madaktari. Tumemaliza vituo vingi na hospitali, na bajeti ya mwaka huu ni kuweka vifaa kwenye vituo vyote na hospitali zote, lakini pia kuweka watumishi. Kwa utumishi na TAMISEMI, mwende mkaangalie hilo la watumishi na vitendea kazi kwenye huduma za afya, lakini vile vile kwenye sekta ya elimu. Kwenye TAMISEMI pia nataka niwaunganishe hapa na TARURA. TARURA tumewapa kazi ya barabara za vijijini, na kwa kweli ukienda mikoani, wilayani, kuna haja kubwa sana, na hasa baada ya mvua zile kunyesha, kabla mvua zijazo, ya kutengenezwa na mabarabara, lakini TARURA uwezo ulikuwa mdogo. Lakini najua kuna halmashauri ambazo zina uwezo mkubwa wa kifedha. TAMISEMI na TARURA, angalieni njia mtakayoshirikiana. Kama TARURA wana ukosefu wa fedha, lakini halmashauri kuna fedha, hizo fedha zitumike kutengeneza barabara, na zile zitakazotoka hazina zitakwenda upande mwingine. Lakini kwa halmashauri zote zenye uwezo wa fedha, basi zitumike kutengeneza barabara katika maeneo yao. Haki za wananchi. Tumezoea tunapokwenda kwenye ziara mikoani, mawilayani, tunapokewa na mabango ya wananchi wakilalamikia kero mbalimbali. Na mabango yale mengine wala sio mambo au masuala ya kushughulikiwa katika ngazi za juu, ni masuala ya kushughulikiwa huko chini. Kwa naomba tunapokuja huko, mimi makamu wa rais, waziri mkuu, tukikuta bango basi ziwe ishu za kitaifa, lakini siyo mambo ya kushughulikiwa kule chini. Nataka niseme bango moja, aidha mkurugenzi au mkuu wa wilaya amekwenda, na hii haina maana mkazuie watu kuandika kero zao, kwa sababu najua tunapokuja watu wanakuja na mabango mbio mbio, mnakwenda kuyakusanya na kuwanyuka watu kuwapeleka mnakokujua nyie, ili wasiseme yanayowasibu. Naomba kero za wananchi zikashughulikiwe. Tumekuja tumekuta bango moja, mkuu wa wilaya, mkurugenzi umekwenda. Na tukikuta malalamiko kwamba mnawafinya wananchi wasiseme, hivyo hivyo tutashughulikiana. Jengine kwenye TAMISEMI ni mapato na matumizi. Mheshimiwa Makamu wa Rais amelisema vizuri sana. Naomba TAMISEMI mkakusanye mapato na matumizi yafanywe kufuatana na sheria na kanuni. Nimemleta mwanamama madhubuti, nimempa katibu mkuu mzuri na wasaidizi. Ni imani yangu kwamba kazi itafanywa.
Lakini najua TAMISEMI ni pamoja na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi, na hiyo kazi itafuata hivi karibuni ili safu itimie na kazi iende ikafanywe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nawashukuru. Kwa ujumla TAMISEMI ni waombe mkaongeze usimamizi, mkasimamie mikoa na wilaya ili kazi iendelee. Ofisi ya Waziri Mkuu. Ofisi ya Waziri Mkuu, la kwanza nililolifanya ni kupunguza idadi ya makatibu wakuu. Nadhani kulikuwa na makatibu wakuu sio wawili watatu, lakini nimeamua kuweka katibu mkuu mmoja atasimamia manaibu katibu mkuu wawili, kwa sababu wakati wapo watatu mlikuwa mna kinyang'anyiro kikubwa cha voti, nani hasa afisa masuuli pale. Sasa afisa masuuli ni mmoja, watakaobaki wako chini ya katibu mkuu. Lakini jengine kwenye ofisi ya waziri mkuu, kwenye ofisi hizi zenye ofisi binafsi kama ni ya rais, katibu mkuu, waziri mkuu, makamu wa rais, lazima kunakuwa na vote ya ofisi binafsi. Sasa ndani ya waziri mkuu vote ilikuwa inaendeshwa na katibu mkuu. Kwa waziri mkuu anapotiliwa pesa ya siasa, political fund, inakatwa nusu. Waziri mkuu anabakishiwa nusu, nusu ndio inakwenda kwa katibu mkuu kwa matumizi mengine. Hii sio heshima kwa waziri mkuu. Naomba mara moja mkatengeneze vote ya waziri mkuu ya ofisi binafsi kwa ajili ya matumizi yake. Lakini ndani ya ofisi ya waziri mkuu, vibali vya kazi, wanaosimamia vibali vya kazi wamekuwa waungu watu, wamegeuza mradi. Hapa ndio wanachuma pesa. Taka kibali cha kazi, mwekezaji atazungushwa mpaka akikipata zimeshamtoka dola 10,000, dola 8,000, dola 5,000. Kwa naomba sana hili mkalisimamie kwa weledi. Lakini jengine kwenye vibali vya kazi, anakuja mwekezaji anawekeza sekta binafsi, anaweka pesa zake, anafungua insurance company kubwa, anakuja na wataalamu wake, pengine wawili, wengine anafata sheria. Wataalamu wamepata miaka mitatu, anaomba tena kibali cha kazi. Weka Mtanzania. Huu ni mradi wake binafsi, anaweka anayemwamini yeye kwamba akitia shilingi yake moja itazaa 1.5. Kwa nini mlazimishe lazima aweke mtu ambaye hamtaki, na pengine huna skilled wa aina ile anayemtaka yeye, huna? Basi afadhali mngemlazimisha, tangaza Watanzania waombe, angalie katika watakaoomba nani ana sifa. Lakini ubabe tu, hapa lazima Mtanzania, kutengeneza fursa za wale watu wakunjue mikono ili vibali vitoke. Naomba wanaosimamia sekta hii mwende mkatende haki. Tunataka wawekezaji waenjoy mazingira mazuri Tanzania. Tunavyotengeneza vidudedude vya aina hii tunawarudisha nyuma. Makampuni yanafungwa, ndugu zangu, sio uongo, yanafungwa na wanaondoka. Wakiondoka uchumi wetu unapungua, ajira inapungua, circulation ya pesa inapungua. Na hichi ndio kilio kikubwa kwa Watanzania, mifuko mitupu. Sasa tunazidi kutengeneza mifuko iweze kuwa mitupu. Naomba mkalisimamie hilo. Ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu kuna kundi la maalum la watu wenye ulemavu. Hili kundi tungeweza kuliweka kwenye maendeleo ya jamii, kwenye wanawake, watoto na wazee kule, lakini kwa unyeti wake tumelinyanyua tukaliweka ofisi ya Waziri Mkuu. Naomba mkawashughulikie hawa watu, wana manung'uniko mengi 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 sana. Naomba mkawashughulikie, wasikilizwe na yanayowezekana yatekelezwe, yasiyowezekana yaletwe juu, tuyazungumze kwa pamoja. Ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu kuna Wizara ya Uwekezaji. Hapa kuna mambo mazito. Tumekuwa tukiimba sana ndani ya uwekezaji lakini hatutekelezi. Tumekuwa tukiimba taasisi moja ambayo mwekezaji akiingia atapata utatuzi wa changamoto zote zinazomkabili, lakini hatujafanya. Tunavutana tu, hatujafanya. Na hili tumeliimba labda miaka 20 sasa hivi, lakini haijawezekana. Kuna nini sijui, lakini nataka niwaambie kwamba wawekezaji wanalaumu sana, wanalalamika sana bureaucracy ya serikali ya Tanzania. Kumekuwa na urasimu mkubwa, hakuna anayefanya maamuzi. Akienda sijui kwa mfano mjengaji reli, akienda TRC anaambiwa anaenda wizarani, akienda wizarani uwekezaji, akienda, kuna mzunguko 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 mzunguko. Lakini mbali ya hiyo, baina ya serikali kuu na serikali za mikoa huko na wilaya, hakuna coordination kabisa. Mwekezaji anachapa kiatu kwenda huko local authorities, anakuja juu, hakuna solution. Naomba sana mnaosimamia uwekezaji, Kitila Mkumbo uko wapi? Upo? Mwambe. Lakini na Kitila nawe biashara ndo huko huko. Mwende mkakae mlifanyie kazi hili. Mwambe umetoka huko unajua. Na wewe ni mmoja katika mlioyatengeneza haya ya urasimu na nini, sasa karekebishe. Karekebishe ili maswali haya sasa. Lakini jengine ni swala la kodi kwa wawekezaji. VAT hazirudi, lakini kuna nenda rudi nenda rudi na zile zinazolipwa customs. Saa nyingine mtu atalipishwa ndivyo, saa nyingine analipishwa sivyo. Yaani mambo hakuna clear picture ambayo mwekezaji anasema nikifika Tanzania kodi ni line hii, labda vibali vya kazi ni line hii, kingine ni line hii. Kwa hiyo wametutwika chapa ya hatutabiriki. Ukimwambia mtu Tanzania kwambia they unpredictable bwana, unakwenda leo anakwambia hivi, ukisha kuingia umewekeza wanakuja na haya mengine. Kwa hiyo naomba sana au naagiza na wataka mkayashughulikie haya, myanyoshe haya. Mkinyosha haya uwekezaji utakuja. Juzi tu nilitoa kauli ya kodi, mambo ya kodi. Wawekezaji wengi, wafanyabiashara wengi wanampigia msaidizi nani, katibu wangu na wasaidizi wangu, mwambie mama tunataka kumuona, aje atuhakikishie tunataka kurudi Tanzania. Kwa hiyo watu wanataka kuja Tanzania, lakini kwa mambo yetu watu wanakimbia Tanzania. Naomba tuvute tena uwekezaji uje Tanzania, tupate ajira, fedha izunguke, uchumi ukue. Kwa hiyo mambo ya kodi huko mwende mkawekane vizuri. Kuna mfano mwekezaji wa siku nyingi hapa Tanzania, sijui kacheza cheza kwenye mambo ya kodi huko, au ndio hizo kodi za kurudia rudia, kapigwa kodi kubwa tu. Kaja mara ya kwanza asikilizwe, labda kunegotiate, hakuna lililokuwa, kaondoka. Kaja mara ya pili, kakaa 2 weeks Tanzania. Yamekwenda yakanifika mimi nikiwa makamu wa rais. Nikamwita mtu wa fedha, njoo. Hebu huyu ameshakuja mara mbili na anataka kulipa, kaeni mumsikilize, alipe, aende ende zake, biashara iendelee. Kilichokwenda kufanyika sijui katishwa nini. Nadhani kaambiwa tutakupiga kosa la uhujumu uchumi, kachukua jeti yake kaondoka. Hakulipa, tatizo liko pale pale na yeye kaondoka. Sasa tungemsikiliza angelipa aondoke zake na huku biashara zinaendelea. Kwa hiyo naomba sana tukapunguze misuli kwenye masuala haya. Sisi ndio wahitaji wa wawekezaji, pamoja na kwamba wao wanahitaji Tanzania wawekeze, lakini sisi tunawahitaji wao zaidi. Kwa hiyo kanyosheni hayo. Masuala ya ubabe na urasimu, rushwa, naomba nayo yakaangaliwe vizuri. Tusimamiane, tukasimamiane kwenye kufanya kazi, Tusisimamiane kwenye kujenga curtailing ya kutengeneza mirija ya kuvuta. Tukafanye kazi. Kwa nasema tukarudishe imani ya wawekezaji kuja kuwekeza Tanzania. Wizara ya Fedha na Mipango, nirudie lile lile nilolisema wakati tunaapisha mawaziri, masuala ya mifumo ya makusanyo na matumizi ya fedha yakaangaliwe upya.